Hii ni VOA Mitaani. Wiki hii tunaangazia malalamishi ya wahudumu wa afya hapa nchini Kenya ambao wamekuwa wakilalamikia kuwa kwamba serikali ni kama imewapuuza na vile vile hawapati marupurupu ya kutosha na vile vile hawana bima ya afya. Na sasa wameipatia serikali makataa ya wiki 2 kuangazia matakwa yao, la sivyo watashiriki mgomo ambao pakubwa yataathiri maisha ya Mkenya wa kawaida.
Kwa haki na kusema ukweli, madaktari wanagoma na ile mgomo iko sawa, kwa sababu huwezi fanya kazi bila kulipwa, hata kama ni nani, lazima ulipwe. Na hizi nini zenye wanataka hizo vifaa za kutumika ni lazima wapewe. Hakuna vile unaweza sema eti ulikula kiapo, ukienda pale unaenda kuriski maisha yako. Kama juzi tuliona daktari Mugusu aliaga kwa sababu ya kujitolea. Hivyo mimi sioni kana kwamba kuna shida madaktari wakigoma. Ni sawa, hata mimi naweza kuwa mgonjwa na nikienda hospitali nikose hiyo matibabu, lakini serikali wache ishughulikie madaktari ndio wawalipe, wawafanyie chenye wanataka, madaktari warudi kazi.
Lakini madaktari hawafai kugoma juu kulingana na hii corona tunahitaji usaidizi kubwa sisi kama wananchi. So wanafaa wakae tu waendelee na kazi, lakini serikali washughulikie.
Mi ningeomba madaktari wetu waache mgomo haswa wakati huu wa corona, juu watu wengi wanaumia. Kama saizi ukienda ma hospitali hizi za City Council unapata hakuna madawa na pia kutibiwa ni shida. So mi ningewaomba wasigome.
Sasa hapo itabidi serikali pia iingililie, waongee na wao venye wanataka, juu saa hii madaktari wakigoma na kuna ugonjwa, watu wengi watakufa. Sasa lazima serikali iingililie katikati, waongee na wao, wasikizane, kama ni hiyo mshahara wanataka waongezee, ndio mwananchi tuendeleshe hii maisha.
Na kukuwa daktari ni mwito. Ukiitwa ufanye kazi na roho moja. Kama mimi sasa ni dereva, na stahili nikibeba abiria nachunga maisha yao nikiendesha. Na kama iko kitu imetokea kama hiyo ugonjwa wa corona, sio kitu serikali ilikuwa imeprepare kama ni kitu kitakuja, ni kitu kimekuja ghafla. Wangeweza kukaa chini waongee na serikali kuhusu hili jambo, na demand yao ikuwe soft, isikuwe hard kulingana na situation vile iko.
Imekuwa ni VOA Mitaani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.